Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninawasalimu kwa jina lake Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Mwakisole Ministry. Leo ni siku nyingine tena, natamani nikushirikishe jambo moja. Kuna organization ya maombi yatakayoanza tarehe 27, 28 na yataisha tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2026. Haya yatakuwa ni maombi ya kuhamishwa mahali kwenda mahali pangine. Ni maombi ya kufunga masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hautakula kitu wala hautakunywa kitu chochote. Na maombi haya basically chanzo chake ni kumshukuru Mungu. Kwanza mimi binafsi ninalo jambo langu binafsi la kumshukuru Mungu kwa mambo yale makubwa yasiyoweza kusemeka yakaeleweka mbele za wanadamu ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu binafsi. Maana wengi walizani ingekuwa sio, lakini kwa uweza wa Mungu imefanyika ndio. This is a private my lifestyle. Jambo ambalo limenifanya nije kwenye mitandao ni kuhakikisha na washirikisha wote wenye mlengo mmoja na hiki ambacho mimi Mungu amekiweka ndani yangu. Wanaweza wakaingia kwenye maombi haya kama nilivyosema, ukiwa miaka mingi umetafuta ajira, umetafuta kazi, umetafuta biashara, kilimo hakiendi sawa, hali ya ndoa haipo sawa, tafuta mume, tafuta mke, umekuwa ni mtu wa kuhangaika kupata mtoto, una magonjwa ambayo yameshindikana, ndoto zako hazieleweki, huna furaha, huna amani, umezulumika. Huu ni mwaka wa kurejeshewa kile kilichopotea. Chochote kile ambacho Mungu ametenda kwangu, ninaomba atende kwako pia. Na huyu ni Mungu anayesikia maombi, wala si mdoli, wala si Mungu ambaye ni toi. Ni Mungu ambaye tukimwita anashuka na anajibu kwa wakati. Na wewe ambaye bado hujapokea wakati wako bado, Mungu wetu ni Mungu wa majira. Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo chini ya mbingu kuna majira na kuna nyakati zake, na kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo wewe ambaye bado subiri, kama mimi nilivyosubiri mwaka mzima mpaka sasa Mungu ametenda. Okay, mimi niseme kitu kimoja. Natamani sana uelewe ninachokisema. Wewe ambaye unasema Mungu hayupo, sikiliza. Maombi ya ambayo tunaenda kuyafanya yanaweza yakabadilisha status ya maisha yako. Yanaweza yakabadilisha status ya jina lako. Yanaweza yakabadilisha status ya familia yako. Yanaweza yakabadilisha status ya kazi yako. Maombi haya na kuhakikishia yanakwenda kubadilisha. Mungu ni Mungu asiyebadilika, lakini kuna mazingira ambayo Mungu anabadilisha mawazo yake ni kwa sababu ya maombi. Utamuona nabii Mfalme Hezekia aliugua kiasi cha kufa, na aliyemletea taarifa alikuwa ni nabii Isaya. Hakuwa mganga, hakuwa Kalmanzila, hakuwa ni muhuni wa mtaani, hakuwa nabii wa uongo, alikuwa ni nabii wa Mungu wa kweli. Isaya ameandikwa mpaka kwenye Biblia, alileta habari na alikuwa ni nabii anayeona, alitabiri mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo alichomwambia ilikuwa ni kweli. Akamwambia, andaa mambo ya nyumba yako, maana hakika hutapona. Haleluya, utakufa. It was over, ilikuwa imeisha. Lakini huyu jamaa akasema, sikusikii Isaya, hata ungelikuwa nabii, hata angekuja malaika Hezekia asingeweza kumsikia, maana alijua nguvu ya maombi. Nami nasema hivi, ipo nguvu kwenye maombi. There is a power in prayer. There is a power in prayer in Jesus name. Akageuka nyuma akamwambia Isaya, nenda, yuko Mungu aliyeniumba, aliyejua siku zangu, aliyehesabu mpaka nywele zangu. Akageuka, Biblia inasema akageuka nyuma ya ukuta akaanza kumuuliza Mungu, nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu, nimefanya nne, je, nastahili kufa leo? Mungu kwa maombi yale, maana aliomba, alilia, aliugua, Mungu akageuza, badala ya kufa mwaka ule akafa baada ya miaka 15 mbele. Kwa hiyo Mungu anaweza akageuza maisha yako kupitia maombi. Unaweza ukamshawishi Mungu kupitia maombi. Jambo ambalo madaktari wanasema limeshindikana, Mungu anaweza akasema hili halijashindikana. Haleluya. Jambo ambalo wengi wameona kama haliwezekani, maombi yanaweza akaligeuza jambo lile. Unaweza ukawa umefeli mitihani, Mungu anaweza akageuza kufeli kwako kukawa kuajiriwa kwako. Sikia nikwambie kitu, Mungu anaweza akageuza ugumba wako ukawa ni kuzaa. Mungu anaweza akageuza aibu yako ikawa ni heshima.
Maombi sio Mungu tu, Mungu hajibu bila maombi. Yuko mtumishi mmoja Marekani akasema inavyoonekana bila maombi Mungu hana ujanja wa kufanya jambo lolote. Maana kila mahali ambapo jambo lolote lilifanyika kubwa, nyuma ya jambo hilo kuna maombi. Kwa hiyo maombi ni njia ya kumfanya Mungu afanye jambo lolote, maana Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Naomba tuungane kwenye maombi haya, ninawakaribisha na mtamuona Mungu hakika. Hatulabudishi, tuna uhakika na huyu Mungu tumemthibitisha. Barikiwe sana, amen.